Kamati ya Amani mkoa wa Mwanza baada ya kutembelea mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege jijini Mwanza na kuona hali ya utendaji ilivyo, pia wametembelea bandari ya Mwanza Kaskazini kushuhudia hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa chelezo itakayotumika katika ujenzi wa meli mpya.
Chelezo hii nianze na sifa yake kwamba itakuwa na uwezo, kishakamilika kujengwa, itakuwa na uwezo wa kubeba meli tani 4000 kuanzia sifuri mpaka tani 4000. Lakini meli mpya itakayojengwa ina uzito wa tani 3500, kwa hiyo tuna ziada ya tani 500 nzima.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa hiyo sasa nini sasa ni kwamba hiki chelezo kitakuwa na faida kubwa sana, sio kwa ajili ya ujenzi wa meli tu, lakini baada ya kukamilika pia kitatumika katika kutengeneza meli zetu, hata kwa nchi jirani ambazo zitakuwa na shida ya kutaka kujenga meli au kutengeneza zitakuja hapa kwetu. Kwa hiyo ni kifaa au ni miundombinu ambayo ni ya kudumu, sio ya kwa mara moja. Kwa hiyo hatua sasa iliyofikiwa ni kwamba kwa asilimia ni 53, lakini ilianza kujenga kuweka molamu, kwa kitaalamu tunaita ni kofadamu. Unaliona tuta mbedo letu ile pale ni kofadamu. Ilianza kuweka molamu ikazunguka kwa eneo ambalo kiutaalamu tayari limeshapigiwa hesabu, ili kuona kwamba tunajenga tena juu yake hizo vyuma ambavyo tunaita sheet piles kwa lugha ya kitaalamu, ili kuzuia maji yasiwe na mwingiliano wakati chelezo hii inajengwa. Na ndio kilichofanyika. Baada ya kujenga hilo tuta, tukatoa maji nje yote, ndipo sasa tukaanza hatua ya kuchimba udongo na kuondoa na kutafuta sasa mteremko ambao ndio umekusudiwa katika ujenzi wa chelezo hii. Na ukiangalia hapo mbele yako kweli kuna mteremko tayari ambao imeshajengwa, ambao sasa ndio itakuwa huo mteremko baada ya kukamilika kujengwa, mawe hayo mnayoyaona sasa hivi, kutajengwa zege zito sana hapo juu yake. Baada hilo zege kutajengwa reli juu yake. Hizo reli juu yake kitajengwa kitanda ambacho ndio kitachukua uzito wa kubeba hiyo meli itakapokuwa inajengwa mpaka itakapoteremshwa majini. Kwa hiyo baada ya kukamilika hiyo hatua zote, tuta lote mnaliona hilo waheshimiwa, litaondolewa. Kwa hiyo chelezo upande mmoja itakuwa sehemu ya maji na upande mwingine sehemu ya nchi kavu. Kwa hiyo hapa tutakuwa na winchi 8 zitakuwa zinaendesha hiki kitanda kwenda mbele na kurudi nyuma, kwa maudhui yetu sisi wenyewe tunavyotaka kukiendesha, jinsi ya kuweka sawa ile meli tunayofanyia ujenzi.
Meli hiyo mpya ambayo ujenzi wake unasubiri kukamilika kwa chelezo, kwa sasa shughuli zinazoendelea ni ukarabati na uunganishaji wa vyuma ambavyo viliwasili miezi kadhaa iliyopita katika kontena takribani 17, ambapo mapokezi yake yalishuhudiwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Atashasta Nditiye. Pia viongozi hao wameshuhudia ukarabati wa meli ya MV Victoria ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na wananchi, hasa wafanyabiashara wa mikoa ya kanda ya Ziwa.
Tumekuja hapa tumeshuhudia na kuona wenyewe mafanikio yaliyopatikana katika awamu hii ya tano ya uongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Na mimi wanasema mara nyingi utakuta mtu mpingaji sana ni yule ambaye kwanza hasafiri, hasomi somi, haulizi, hatembei. Yako maneno ndani ya Qur'ani yanasema fasiru fil ardhi fandhuru. Ziko mbili, kaifa kana aqibatul muttaqin na nyingine. Tembeeni mjionee. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeona kule mabilioni ya shilingi yanayowekezwa kwa ajili ya kuufanya mkoa wa Mwanza uwe na kiwanja cha kimataifa. Lakini tunashuhudia leo mkoa wa Mwanza unaenda kuwa na meli unaweza kusema ya kitalii kwa maelezo tuliyoelezwa. Haijapata kutokea na haipo Afrika Mashariki meli hiyo itakayoletwa hapa. Waislamu na wasiokuwa Waislamu tuliotembelea hapa tumeshuhudia. Lakini meli ya Victoria tumeona mabadiliko yake. Ninavyojua kuna meli kule Kigoma inaitwa Liemba, ina zaidi ya miaka 100 ile. Hichi anachokifanya Mzee Magufuli leo, tunaenda kuishi na Magufuli miaka mingine 200.
Sallu ala Rasulillah.
Na wakati mwingine ustaarabu na gharama zake.
Ustaarabu una gharama zake. Mfano, tunaweka hela benki, lakini siku una shida unaenda kwenye ATM pale unaambiwa mtandao hakuna. Inabidi tukubali tule, kwa sababu ndio ustaarabu. Una haraka, una mgonjwa hospitali, unafika pale kwenye traffic light unakuta taa zimewaka nyekundu, mnaridhia tu kwa sababu ya ustaarabu. Ndio mambo yamekuwa na ustaarabu huwa wa mambo ya kidemokrasia. Wakati mwingine, na hii muieleze vizuri, msiharibu maana yake. Nashindwa kujizuia, yani kwa furaha nilionayo unatamani kuona mabilioni wakati mwingine tunayokwenda kuyapoteza kwenye hizi chaguzi. Wakati mwingine yangekuwa ni mapesa ambayo yanasaidia maendeleo ya watu. Kwamba kwa maneno ya kawaida, kama mna mtu ambaye anajitambua, mna rais anayejitambua, anajifahamu, basi kama yeye hataki, anataka atumikie miaka 10, tungemwambia bwana, huwa katikati hapa, hebu achana nao, ama bilioni haya, endelea kufanya mambo. Lakini wakati mwingine huo ustaarabu na ustaarabu mwingine wa kuiga tu. Japokuwa ni kweli kwamba kwa wakati mwingine mkipata mtawala mbaya mnaweza mkajuta, lakini kwa Magufuli kweli tunajuta? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunayo furaha kubwa sisi, na tuseme kwamba nitoe wito kwa Watanzania wengine wakipata fursa watembelee miradi ya serikali. Sisi wana Mwanza tumetembelea hapa, tungetamani wakati mwingine kwenda hata kule mbali kwenda kuona reli zile sijui nini na hivi na vile. Almuhimu hata tukaona kile kinachofanyika na tuwe mawakala. Mpaka wakati mwingine wakisema hawa watu wa serikali waanza kuwa wanajitetea, lakini wakati mwingine tuseme sisi tuna haki, sisi ni Watanzania. Ule uongozi kuwa mashehe, viongozi wa dini haituziwii wala haitunyang'anyi haki yetu ya kuwa Watanzania wenye haki ya kusema kweli kwa yale tunayoyaona ni ya kheri yanayofanyika katika nchi yetu. Tumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, na mimi naomba sasa tufanyeni dua maalum na tufanyeni hapa hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim.
Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella akaishukuru kamati hiyo ya amani pamoja na Maulidi kwa dua ambayo wameiombea nchi pamoja na Rais Magufuli.
Kwa mimi nimwombe Mwenyezi Mungu asikilize dua zote hizi, sala zote hizi, na mwisho wa siku tuendelee kushikamana, kwa sababu mshikamano wetu, mapenzi yetu ndio ambayo haya yote ndio matokeo yake, haya ndio mazao yake. Kwa mimi nategemea hili tukio la Maulidi ya mazazi ya Mtume
sallallahu alaihi wasallam
imeleta baraka kubwa sana kwenye mkoa wetu.
Sallu ala rasulillah.
Kwa akili zetu ndogo tulikuwa tunayajadili kwa udogo wake, lakini sasa naona kama jambo hili linataka kuwa kubwa sana shehe. Yaani dalili ni kwamba linataka kuwa kubwa sana. Mungu atusimamie ili liishe kwa neema na baraka.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.